Vipi mwenzangu? Naamini ya kwamba Mungu amekuhifadhi, ndio sababu unaweza kunitazama katika picha hii. Ningependa kusema haya ya kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu, na kuna magonjwa ambayo yameingia duniani kama ugonjwa huu wa korona. Ugonjwa huu hautaki kiherehere. Ugonjwa huu hautaki unabii mwingi. Kuna wakati Mungu anaweza kuamua kujificha. Mungu anaweza kuamua kuficha uso wake kutoka kwa wanadamu. Katika Zaburi 10 mstari wake ni wa kwanza, Daudi akauliza Mungu, kwa nini umejificha kwangu? Why have you hidden yourself from me in times of trouble? Kumaanisha kwamba Mungu anaweza kuamua kujificha hivi kwamba wanadamu wakabaki wakishangaa, what are we supposed to do at such a time as this?
Take the stage, Lord,
Ni kipi tunachotakikana kukifanya kwa wakati kama huu?
and have your way.
Ni kunyenyekea mbele za Mungu, hivi kwamba ikiwa ni yeye ameleta pigo hili la korona, katika kunyenyekea kwetu atatuhurumia na atatuponya.
I'm just a vessel and nothing more. And when you're done, please take the glory.
Na ikiwa ni shetani ameleta ugonjwa huu, katika huruma zake tunaponyenyekea, katika huruma zake Mungu anaweza tupigania na tukamshinda yule shetani ambaye ameleta korona.
I'm satisfied just to see you glorified.
Kwa kifupi, nyenyekea mbele za Mungu, jitakase na tafuta uso wa Mungu.
Take the stage, Lord, and have your way.
Maana sema kwamba ukitafuta utanipata, seek ye and you will find me.
I'm your vessel, Lord, and nothing more.
Kwa kifupi, tunyenyekee na tuambie Mungu atuhurumie.
And when you're done, please take the glory.
Bye, enda unyenyekee bwana, naenda ukatubu dhambi zako, ukamwambia Mungu nihurumie na unitakase. Sina mengi, Bwana akubariki.
I'm satisfied just to
Tuendelee kuomba.